Nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka vile wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Asante mpendwa unayetutazama, naitwa Captain Collins Wamako na kujia kwako moja kwa moja kutoka katika Mukuli Citadel, The Salvation Army Mukuli Citadel, division ya Mbale, territory ya Kenya Magharibi. Katika mtandao wa Facebook unatupata kwa mtandao huo ukitusearch The Salvation Army Mukuli Citadel, na pia katika YouTube unaweza kutusearch utupate The Salvation Army Mukuli Citadel. Pia katika TikTok tunapatikana Mukuli Citadel 001. Kitutafuta hapo utatupata mpendwa, tutazidi kukubariki sana. Tunaomba wale ambao mnafuata ujumbe huu katika mtandao huu, naomba tu kwa heshima mpendwa, unaweza kulike, usikose kulike tafadhali. I want you to promise me that you will like this message, uta comment na pia utashare na marafiki ama groups tofauti. Tafadhali usiache ku comment, usiache ku like, usiache ku share. Especially ninyi washiriki wetu wa Salvation Army, tunaomba mpate kushare, mpate kucomment, mpate kulike. Itakuwa ni kueneza ujumbe wa Bwana Yesu Kristo kwa wengi ambao hawawezi kutufikia. Jioni ya leo nataka nizungumze neno la Mungu pamoja nawe mpendwa, maana ninajua umetoka labda kazini ama uko kazini na umetune in, uko pale unataka tu kusikia injili ya Bwana Yesu Kristo ikikubariki, ikikutenda maajabu. Na pia kabla nisome andiko hili, nataka nikuombe, huenda uko pale na unataka kufanyika msaada katika kanisa la Mukuli. Huko ng'ambo tuna wenzetu ambao wako abroad, wako diaspora, huwa wanatutumia ujumbe. Usikose kutumia msaada wako. Usikose kutumia fungu la kumi lako. Tukose kutoa mchango wa aina yoyote katika kanisa la Mungu. Itakuwa ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa hivyo unaweza kutuma fungu la kumi lako katika paybill hii. Paybill yetu ni 946445. Na akaunti yetu weka tu jina hapo Mukuli. Mukuli unaweza kuandika in capital or in small letters, itakubalika. Andika account name, andika Mukuli, alafu paybill andika 946445. Ukituma tafadhali nitumie ujumbe, unaweza kutu inbox ama unaweza kutuandikia kwa comment section pale useme Mungu ameniguza, nimetuma kwa hiyo paybill ya 946445 na account ya Mukuli, kitu ama msaada wa kuendesha kazi ya Mungu. Tutashukuru sana mpendwa, kwa sababu utafanyika kabisa mtu wa baraka katika kanisa la Mungu. Leo nataka nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 7. 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 7. The topic inasema kuhusu gharama za rohoni, gharama za rohoni, gharama za wokovu. The book of 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 7. The Bible says, basi ndugu zangu, kuhusu gharama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mnajua kwamba mlipokuwa hamjui Mungu mlishawishika na kupotoshwa na sanamu zisizoonekana au zisizonena. Kwa hiyo nataka mfahamu ya kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anayeweza kusema Yesu na alaaniwe. Pia hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Basi kuna aina mbalimbali za gharama, lakini Roho ni yule yule. Pia kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote. Mstari wa 7 na mwisho. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Umesikia neno la Mungu? Neno la Mungu linasema vizuri, maana Paulo anaanza kwa kutuambia nataka mfahamu. Wewe ambaye hujafahamu, unajua ninataka neno hili unisikize na unifuate vizuri, maana duniani watu wamepotea. Hata wale tulio makanisani pia tumepotoshwa. Maana tuko makanisani lakini imani yetu haiko kwa ule Mungu. Watu wanaabudu vitu tofauti, watu wana imani tofauti. Lakini Paulo anaambia kanisa la Wakorintho, na si Wakorintho wanaambiwa, ni sisi. Nimekuja na ujumbe huu ili tukapate kuelewa ya kwamba lazima ndugu zangu muelewe. Mnajua kwamba mlipokuwa hamjui Mungu mlishawishika na kupotoshwa. Kweli kabla umjue Mungu, kabla uokoke, watu walikupeleka huku, walikupeleka huku, ulihangaika sana, ulipotoshwa sana, hata uliabudu masanamu. Biblia inasema ya kwamba kuna masanamu yasiyonena. Kuna watu wanaabudu tu masanamu yasiyonena na wanaamini huyo ni Mungu. Lakini Paulo anasema mlipompokea Bwana Yesu, mjue ya kwamba hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anayeweza kusema Yesu na alaaniwe. Pia hakuna mtu anayeweza kumtaja Bwana kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe unayemuita kwamba Yesu ni Bwana, ujue ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa juu yako.
Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yako. Ndio sababu umekiri kwa kinywa chako na moyo wako ukakubali ya kwamba huyu Yesu ndiye Bwana anaishi. Lakini nataka muelewe tena, kuna mambo Paulo anayataja. Kuna tofauti ya kutenda kazi, lakini Mungu ni yule. Pia anasema kuna gharama za rohoni. Kuna aina mbalimbali za gharama, lakini roho ni yule yule. Nataka mfahamu hili. Wale mnasema, oh, ninaweza kwenda mahali fulani akiomba ninaona kubarikiwa sana, fulani akizungumza hivi ninaona roho wa Mungu akishuka. Nataka muelewe ya kwamba roho ni yule yule. Pia huduma ni za aina mbalimbali. Mtu anaweza kuwa anatoa mapepo akihubiri, hata mwingine anaweza sema mvua inyeshe na inyeshe, lakini tunaambiwa ya kwamba Bwana ni yule yule. Pia kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini Mungu pia ni yule yule. Wale ambao mnapotoshwa, wale ambao mnahangaika ni wale ambao bado hamjakolea sana katika wokovu. Na nataka jioni ya leo ufahamu safari hii ya wokovu vizuri, kwa sababu katika safari hii kuna gharama tofauti za rohoni ambazo zimewafanya watu wamepotea. Mtu anasema kanisa hili watu hawaimbi vizuri, wacha niende kanisa hili watu wanaimba mpaka tunaweza anguka chini. Wacha watu hawa kanisa hili watu hawaimbi vizuri wakati wa praise and worship, wacha niende kanisa hili wanaweza imba hata naweza tokwa na machozi, naona roho anaongea. Hapana, roho wa kutenda kazi ni yule yule mmoja. Pale ambapo unasema hawaimbi vizuri, pale ndio roho pia yule yule yupo. Anayetakikana kumchochea ule Roho Mtakatifu ni wewe. Roho Mtakatifu yuko hapo hapo tu, anataka atende kazi pamoja nao. Jioni ya leo mpendwa, nimekuja ili ukafahamu ya kwamba Mungu ni yule mmoja, Bwana Yesu ni yule mmoja wa msalaba, tena msalaba wa katikati. Roho Mtakatifu ni yule yule tu mmoja. Asili yao, jinsi doctrine yetu inavyosema, asili yao ni umoja. Wanatenda kazi katika uungu moja, kazi yao ni moja. Wewe unaosema kwamba watu hawa wana Yesu lakini hawana Roho Mtakatifu, wewe unapotea, maana hujui the Trinity. Trinity inamaanisha hawa watu wote na hierarchy hiyo, wote wanashiriki utukufu mmoja. Kazi yao ni moja. Kazi ya Baba, kazi ya Mwana, kazi ya Roho Mtakatifu ni moja, maana asili yao ni moja. Kwa hivyo lazima ufahamu ya kwamba kuna gharama nyingi za rohoni, lakini Mungu ni mmoja. Wewe mahali ulipo, nataka uamini ya kwamba haya maneno na nena na wewe, Mungu bado ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja, Bwana Yesu ni mmoja. Na ikiwa tunafahamu Mungu ni mmoja, Kristo ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja, basi kwa nini unahangaika? Kwa nini wataka kuhangaika kwa makanisa? Kwa nini wataka kuhangaika kwamba hawa hawana Roho, hawa hawana Yesu, hawa hawana Mungu? Ili hali ni mmoja tu. Popote ambapo utaenda ni mmoja. Ukikimbia Mombasa useme kule wanaomba watu wanaona baraka, huyo Roho Mtakatifu na Mungu Baba na Mwana wako hapa pia. Unaweza kuomba bado upokee muujiza, bado upokee baraka ukiwa hapa. Hata wale mnanisikiza jioni ya leo katika mtandao huu, bado Bwana anaweza kuwatendea maajabu ikiwa mnaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, Mwana ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja. Ikiwa mnaamini, anaweza kututendea maajabu jioni ya leo. Haistahili tuhangaike mpendwa. Haistahili tushawishike na mambo ya dunia hii. Biblia inasema katika vitabu vya gospel ya kwamba watakuja kwa jina la Bwana wengi, watu wengi. Yesu Kristo anasema wengi watakuja kwa jina langu, wataambia mlima huu ng'oka, na mlima utang'oka. Wataambia mapepo toka, mapepo yatatoka. Watakuja kwa jina langu. Lakini mjue watakavyokuwa wakitenda hivyo, ni mwanzo tu wa mwisho wa dhahari. Je, hatuoni mambo hayo wa Kristo? Si tunayaona yanatendeka? Watu wamekuja, wengine wanaomba, wana sauti kubwa, wanafanya miujiza mikubwa mikubwa, wanaponya viwete, wanaponya vipofu. Hata sasa imebaki tusikie kwamba mlima uling'oka. Wengine siku hizi tunasikia kwamba wanaweza omba saa hizi na mvua inyeshe, na pia waambie mvua simama na mvua isimame. Basi mjue ya kwamba sasa kuja kwa Yesu kumekaribia. Mjue ya kwamba kuja kwa Yesu kumekaribia. Wakristo wengi wamechanganyikiwa. Sasa Yesu wa kweli ni yupi? Mpendwa, Yesu wa kweli ni ule Yesu aliyekufa msalabani na akafufuka siku ya tatu. Ule Yesu ambaye wewe umekiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Ule Yesu ambaye wewe unaweza kumshuhudia ya kwamba amekuokoa. Huyo ndiye Yesu wa kweli. Maana Paulo alifahamu kwamba kule katika kanisa la Korintho kuna wale walichongea masanamu isiyonena, isiyo na uwezo, lakini waliiabudu, waliziweka katika mahekalu, waliziweka katika madhabahu, na watu wengi walilazimishwa kwenda ku kneel down kuomba kwa ajili ya zile sanamu. Ndio Paulo anasema hata kama mtajitengenezea masanamu, hiyo ni njia ya kupotoshwa, kwa sababu mlikuwa hamjajua Bwana Yesu. Hata huyu Paulo anayeandika waraka huu alikuwa mwanzo hamjui Yesu, aliwatesa Wakristo sana, lakini alipompokea Yesu, ndio sababu anatangaza ya kwamba mlipokuwa mmepotea hamkumjua, lakini sasa mmemjua na mmemfahamu. Yesu ni mtamu, Yesu ni mzuri, Yesu ni Mwokozi, Yesu anaokoa, Yesu ni mwema, Bwana wa milele, Bwana anayetupenda, anayetulinda, aliyejitoa maisha yake gharama sisi tupate kupona. Sijui kwa nini mpendwa unazidi kutembea katika dhambi. Ikiwa bado unapotoshwa, unasema wacha tu nilewe. Hata wengine wanafika mahali wanasema hata walevi wataenda mbinguni. Wengine wana challenge wa Kristo, wanasema nyinyi ng'ang'aneni na Yesu wenu, lakini siku ya mwisho mtakuwa kuni za kutuchoma. Kwa nimesikia watu wengi wakisema hivyo. Lakini nataka ufahamu ya kwamba unanena hivyo kwa sababu haujampokea Yesu. Wakati moto wa Roho Mtakatifu utakushukia katika moyo wako, mpendwa, utakuwa mhubiri wa ajabu sana. Mpendwa, utamtangaza huyu Yesu. Maana Paulo alikuwa mtu mbaya sana. Paulo aliwaua watu walioitanishwa na jina la Yesu. Paulo aliwanyonga watu walioitanishwa na jina la Yesu. Lakini ndio huyu Paulo sasa anasimama na kusema yale masanamu yasiyonena hayana uwezo, ila Mungu yule yule, Mwana yule yule, Roho Mtakatifu yule yule ndiyo wanayeweza kukomboa mwanadamu. Sijui kwa nini bado unawanda katika ulimwengu wa dhambi. Sijui kwa nini bado unatembea katika fikira za dhambi. Umefanya uzinzi, umefanya vituko, umesengenya, umewakwaza wenzako hata waendi ibada. Chanzo ni wewe. Sijui kwa nini bado unaruhusu utembee katika njia za dhambi, njia ambazo hazimpendezi Yesu, njia ambazo Yesu hawezi pendezwa nazo. Jioni ya leo ninakuita mpendwa, katika hali ya kushuka chini mpendwa, umpokee Bwana Yesu. Labda hata huko kanisani ulishampokea Bwana Yesu, lakini kanisani wewe ndiye mwenye siasa. Kanisani wewe ndiye mpinzani. Unapinga kila kitu, watu wanataka waendelee, wewe hutaki. Kila kitu unapinga. Wewe ndio unaovunja wengine moyo, wanakaa nyumbani na wewe unakuja kanisani. Wewe ndio unawafitini wengine, unataka warudi nyuma na wewe unakaa kanisani katika alama. Wewe ndio unahakikisha hata ukiona mgeni amekuja kanisani unahakikisha umempiga na maneno amepotea. Sijui ndio upate nini. Nataka nikwambie jioni ya leo, acha hizo njia za dhambi. Uko kanisani already, tumikia Mungu. Wapende watu wote. Shiriki mkate wa Bwana Yesu pamoja. Kuwa na upendo katika moyo wako. Muone mwenzako kama wewe vile Yesu alivyosema. Muone mwenzako kuwa bora hata kuliko wewe. Utashinda vita ikiwa Utashuka chini na ujione you are useless na wengine wako bora kukuliko. Yesu anataka hivyo. Yesu anataka tujione sisi we are useless ili tuwajali na wengine. Watu wanapokuja kanisani wanamsifu Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu hao. Watu wanapokuja kanisani wanatoa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu hao. Watu wanapokuja kanisani wanatoa shuhuda, tumshukuru Mungu kwa sababu amewapa ushuhuda unaoweza kufanya hata na sisi tukapate kubarikiwa. Si kwamba tuwavunje moyo warudi nyuma. Si kwamba tuwapige na maneno wasione sababu ya kuendelea. Mpendwa, ninakuombea usimame ili ukapate kudhibitika katika safari hii ya wokovu na imani. Kanisa linakuhitaji. Mwingine atasema kanisa ni mwili. Hapana. You must be in a fellowship with others. Hiyo ndio kujenga mwili wa Kristo. Lazima uwe katika fellowship, uwe katika ibada, ujengeke, usikie shuhuda za wengine, usikie vile Bwana Yesu Kristo anawatendea wengine, usikie vile Bwana Yesu Kristo analitendea kanisa. Utadhibitika mpendo. Wacha kusema Kristo ati hekalu ni mimi mwenyewe, wacha tu nimeokoka imetosha. Hapana, umepotea. Fikra zako zimekupoteza. Hizo ni fikra mbaya, chafu. Already hiyo ni dhambi unaongea. Laiti ungelijua, ungemkubali na kumfuata Bwana Yesu. Nataka tuombe na wewe jioni ya leo. Lakini kabla niombe, nataka niombe maombi ya toba kwa huyu ambaye anahitaji wokovu, ambaye amewatukana watu wa Mungu muda mrefu, amelitukana kanisa muda mrefu, hajaona faida ya kwenda kanisani. Yeye ameona tu kanisa halifai. Nataka nikuombee mpendwa, urudie maombi haya nyuma yangu. Na maombi haya yatakupa nguvu ili upate kushinda. Maombi haya yatakuelekeza na umaanishe haya ambayo ninaenda kukuombea. Nyosha mkono wako, sema: Bwana Yesu, ninakukubali jioni ya leo. Nimeamua kukufuata, nimeamua kuyatoa maisha yangu kukufuata daima. Nimeachana na huyu mwovu shetani. Amenidanganya nikatenda dhambi muda mrefu. Nimetembea katika njia ambazo ni za dhambi. Nimetembea katika njia ambazo ni za laana. Sasa ninatubu katika jina la Yesu, kwamba Yesu Kristo unipokee mimi niliyekuwa mwenye dhambi. Unisafishe dhambi zangu na unifanye mwana wako. Jioni ya leo nimekubali msalaba wako. Nitatembea katika njia zilizo safi. Nitakutumikia hata kanisani. Sitawatukana watu wa Mungu tena. Sitatukana kanisa la Mungu tena. Ila nitalipenda na nitalitumikia. Mungu nipokee nikapate kukutumikia. Nisaidie nikapate kusimama. Nisaidie nidhibitike katika imani. Nisaidie nikakupendeze katika maisha yangu. Mungu wa mbinguni, nisaidie. Mungu wa mbinguni, nisaidie nitoke katika dhambi. Ukiwa umenyoosha mkono wako hivyo, nataka tuimbe korasi hii ili tuombe. Nataka tumwabudu Mungu tu kwa dakika moja ili tukapate kuomba. Nataka tuimbe wimbo unaosema nataka nimuone Yesu. Nataka tu nimuone Yesu. Wewe ambaye umeomba maombi hayo ya toba pamoja nami, na wewe ambaye umesikia mahubiri hapa haya ambayo nimehubiri, nataka uamini pamoja nami katika wimbo huu tunapoenda kuomba. Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka nimuone Nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja kwako jioni ya leo tukiwa na matumaini ya kwamba tutakuona. Neno lako limetushauri kuhusu kwamba tukakufuate wewe Mungu wa kweli, tukakufuate wewe Bwana Yesu wa kweli, tukakufuate wewe Roho Mtakatifu wa kweli. Maana tunajua ya kwamba kuna sauti nyingi katika dunia hii, sauti ambazo zimepoteza Wakristo, sauti ambazo zimewapeleka katika matope na dhambi, sauti ambazo zinanguruma unafikiria ni za Bwana Yesu, kumbe ni za upotovu. Tunaombea mtumishi wako huyu ambaye anatusikiza, Bwana ukafanya imani yake ikasimame, kamuhimiza kupenda kanisa. Kuna wale wametubu jioni ya leo kwa maombi ya toba, wakisema watakufuata jioni ya leo. Wamelitukana hata kanisa lako leo, wamesema hawatalitukana kanisa bali watalitumikia. Walitukana hata watumishi wako jioni ya leo, wamesema hawatawatukana bali watawatumikia. Hata leo kuna wale walisema kutembea katika ulevi ni bora, maana wote pia wataenda mbinguni. Hawakufahamu walivyonena hivyo. Jioni ya leo wanageuka na kukufuata. Wasaidie Yesu wakasimame na kudhibitika katika imani. Wasaidie wakatoke katika dhambi wakakufuata. Wasaidie wale ambao ni wagonjwa wakapone. Hata wengine wameumia na madawa ya kulevya, wamejitibu mashindano katika mwili zao, hawafahamu. Wengine wako katika vitanda mahospitalini, maana wamechanganyikiwa. Tunawaombea neema jioni ya leo kwamba Bwana waponye ukawatoe katika vitanda, maana wanapokea muujiza wa wokovu, kwamba wakitoka hapo wataenda kutangaza ulimwenguni kote. Asante kwa kanisa letu la Mukuli. Tunaombea viongozi wa kanisa hili, washirika wote, vijana, watoto. Bwana ukawatembelee jioni ya leo mahali popote walipo, manyumbani, kazini, safarini, biasharani. Bwana ukawamulikie njia zao. Wanapojitoa kwa ajili ya kazi yako Bwana, hautawasahau. Hata kuna mwenzetu ambaye amesikia mahubiri haya na katika maombi haya moyo wake unasema nitatuma sadaka, nitatuma mchango kwa kanisa hili, ili akafanyike sehemu ya baraka katika kanisa lako na pia ukambariki. Hebu Mungu zidi kumfungulia njia, anapotoa asipungukiwe, bali akaone kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya media timu yetu, kazi nzuri wanaitenda, ili tukapatikane katika mtandao huu wa Facebook, tukapatikane katika mtandao wa YouTube, ili dunia ikasikie neno lako na ikapone. Pia ukawabariki, ukawainue, maana wanafanya huduma yako. Pokea sifa jioni ya leo, maana wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Nataka nikuage mpendwa, nikwambia Bwana anakupenda. Jibidiishe kutafuta makuu, jibidiishe kumtafuta na kutenda mema. Tufuatilie katika mtandao huu wa Facebook ambao ni The Salvation Army Mukuli Citadel, na pia katika YouTube The Salvation Army Mukuli Citadel. Tunaomba tafadhali ushare, ulike, ucomment, tupe feedback zako. Ukitaka kutumia msaada wowote ufanyike sehemu ya baraka katika kanisa, tuma katika paybill ya 94645, 45, 946445, na account name ni Mukuli. Andika tu jina Mukuli kama account, tutapokea msaada wako. Pia unaweza kutumia hiyo message katika mtandao huu pale kwa comment section, useme nimetuma mchango wangu kwa ajili ya kubariki kazi ya Mungu. Asanteni mpendwa, Mungu azidi kukupenda na kutenda mema na kukulinda. Wewe ambao umeingia katika wokovu, tafuta kanisa la kweli uingie, na Bwana atakulinda, atakuinua. Kwaherini, Mungu akubariki sana. Amen.